Kutokana na utumizi wa mihadarati hasa miongoni mwa vijana imechangia kwa asilimia kubwa kwa ongezeko ya mimba za mapema pamoja na magonjwa, ambapo kwa sasa wanafunzi wengi wamelazimika kusitisha masomo yao kutokana na mimba za mapema. Hii ni kulingana na afisa mkuu wa idara ya jinsia katika kaunti hii Paul Mkasa.
Kuna sana unywaji wa pombe. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo tunaona yanachangia sana kwa ubakaji wa watoto, yanachangia sana kwa wasichana pia wenyewe kurandaranda, na kwa sababu ya influence ya hivi vileo, pombe, drugs pia tumeona zinachangia haswa kwa the young people wanaenda kwa mambo kama hayo, na tunaona yanawaathiri sana. Pia naweza kusema jambo lingine ambalo linachangia sana na tumeona linajitokeza haswa Trans Nzoia ni use of social media. Tunaona social media hizi WhatsApp, Twitter, mambo mengine YouTube, tunaona yanachangia sana, maana watoto wanaenda pale wanajifunza mambo mengi.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang amesema kuwa watakaopatikana wakitekeleza uovu huo watachukuliwa mkono kali wa sheria ili kuzuia kuenea kwa visa hivyo.
Enda mpaka mashinani kwa ule assistant chief, na assistant chief ako pale na nyumba kumi na ako na wazee wa vijiji, eh? Kwa hivyo the first line point of action ni pale kwa ule assistant chief ambaye atawajibika. Atawajibika. Na tumesema ya kwamba hizi data ambazo nimepeana zaidi ya watoto 11,800 zaidi wale wamekuwa impregnated, tunataka kuziweka in terms of sublocations and in terms of locations, ili officers wetu watawajibika mahali waliko.
Kwa sasa idara ya jinsia na kitengo cha usalama itaanzisha kampeni vijijini ili kuhamasisha vijana madhara ya mihadarati na mimba za mapema. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.